Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update. Na hii ya leo inahusiana na lile sakata zito ambalo lilikuwa linamzungumzia moja kati ya wasanii katika game ya Bongo Flava, na huyu hapa si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Lakini haijaenda kama Diamond Platnumz yani live, bali ni kwamba imeenda kwa njia ya tafsida kama the way walivyokuwa wakielezea katika kituo cha habari. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Barnaba pamoja na ALIKIBA wamekuja na ngoma mpya kabisa, na katika ngoma hiyo mpya ni kwamba Barnaba ameamua kufanya kazi na King Kiba, na wimbo wao bwana kiukweli umekuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeshtua watu wengi sana baada ya kuonekana kwamba Barnaba ametumia theme kama vile anataka kuoa. So watu wengi sana walishitushwa baada ya kuona kwamba Barnaba anataka kuoa, and then mtu ambaye ametumika kama mshenga si mwingine bali ni ALIKIBA. So kila mtu alikuwa anafuatilia hili swala kwa karibu zaidi ili kujua haswa nini hasa kime happen. Lakini kumbe ni ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Cheketua ambayo ni ya Barnaba featuring ALIKIBA, ambapo audio tayari imeshatoka, watu wanasubiria video sasa. Lakini ngoma hiyo bwana, mapokezi yake yamekuwa ni makubwa, hususan katika ile media ya Clouds Media Group, pale Clouds FM, ambapo kipindi hicho kilirushwa live kupitia radio, TV pamoja na YouTube channel yao. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ALIKIBA bwana ameenda pale na pamoja na Barnaba na wameintroduce ngoma hiyo, na walikuwa pale na bibie huyo ambaye ndiye alichezeshwa kama bibi harusi, na pia vile vile maandalizi hata ya pale ile setup ya studio ilibadilika, ilikuwa kimiondoko fulani hivi ya cheleko cheleko kweli kweli, kwenda sambamba na hiyo theme ya harusi. Alafu then Barnaba aliperform pale live pamoja na ALIKIBA, na pia wakafanya interview pale redioni pale Clouds FM. Na kitu ambacho amekifanya bwana ni kwamba bibie sorry, inamaanisha kwamba ALIKIBA ni kwamba amefunguka mazito hususan kuhusiana na ile posti ambayo ameiposti hivi karibuni, posti ambayo ilikuwa kama vile ina moja kwa moja ilikuwa kama vile inamzungumzia Diamond Platnumz, lakini ALIKIBA alitumia jina la Sadala. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba ALIKIBA ameielezea vizuri zaidi kiundani hiyo issue ya Sadala, ambapo amefunguka na kusema kwamba Sadala kama vile alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambapo hiyo issue ilileta maneno mengi sana, watu wakisema kwamba lile jina la Sadala ni kama vile ametumia tafsida, lakini moja kwa moja alikuwa anamsema Diamond Platnumz, na hiyo ni baada ya Diamond kudai kwamba baada ya ile listi ya Forbes kutoka na kuwekwa katika nafasi ya 28 katika ile listi ya wasanii wa Afrika wenye pesa zaidi, Diamond amewekwa katika nafasi hiyo ya 28. Na hilo swala lilimkera Diamond na akaposti, akaweka picha, akaweka posti katika ukurasa wake wa Instagram akidai kwamba Forbes next time wafanye kugoogle ili wajue kwamba yeye ana pesa kiasi gani, na kabla ya kumweka katika listi yao ya kipumbavu. Diamond aliandika hivyo. Sasa hicho kitu ni kwamba ALIKIBA naye pia hakupendezwa nacho, ndipo akasema kwamba huwezi ukasema kwamba wale watu wamekosea kwa sababu wewe Sadala huna hela na vitu vingine kama hivyo. Kama ungekuwa na hela basi haukuwa na haja ya kujisema. So hicho ni kitu ambacho ALIKIBA aliweka kupitia ukurasa wake wa Twitter, na leo amekielezea vizuri zaidi baada ya kuulizwa pale Clouds na Mwijaku kuhusiana na swala hilo la Sadala, ambapo Sadala yeye mwenyewe ameongezea sasa kwamba ni debe tupu na lina kelele nyingi. Ni kwamba ALIKIBA alisikia akisema kwamba Sadala ni jina tu, kuna watu wanaitwa Sadala. Mimi kama Mtanzania sijajisikia vizuri, sio kulia tu na kulalamika katika hali ile, lazima kuwepo na kuandikwa, la sio lazima uwepo na kuandikwa katika vitu kama hivyo kwenye Facebook, haijakaa vizuri. So hayo yalikuwa ni maneno ya ALIKIBA, lakini hapa ametumia tafsida. Kwanza kabisa ametumia Sadala na pili akasema Facebook, lakini Facebook ni kwamba hii issue ya Sadala, Sadala ni Diamond Platnumz amelalamika kwamba amewekwa mbali sana katika list ya Forbes magazine, na Facebook aliyosema hapa ALIKIBA sio Facebook, alikuwa anamaanisha ni Forbes. So akaendelea ALIKIBA kwa kusema kwamba hela ikiwepo huwa Hela ikiwepo huwa inaonekana, huhitaji matangazo, na ukitangaza watu hawawezi kuamini. Ukikaa kimya utaonekana na watu wataamini. Hata debe ukilijaza mahindi huwa alitoi sauti, lakini likiwa tupu ukipiga linakwenda mpaka kule, halafu linatoa sauti nyingi. Sadala wako wengi. Ameandika hivyo mfalme wa mziki huyu ALIKIBA, King Kiba. So hayo yalikuwa ni maneno ya ALIKIBA kuhusiana na hiyo situation nzima ya Sadala, ambapo ameiexplain kiundani zaidi ili kuweka mambo sawa. So Karima Story naye pia ameposti kuhusiana na update hiyo, na pia vile vile kuna maneno ambayo Kari ameandika kwamba Sadala kama Sadala, na yeye anasema kwamba ameumizwa, yani ALIKIBA amesema ameumizwa na kitendo cha Sadala kuwa lilia Forbes. Hata kama mtu ni tajiri zaidi ya Mo, dunia itajua tu, why ufosi jamani. Ameandika hivyo ni kwa na amedai kwamba ameaibisha nchi, yani DIAMOND ameaibisha nchi. Hussein RJ amesema kwamba DIAMOND anafanya wasanii wengi waendelee kusikika katika masikio ya watu. Ona kama huyu mfalme Juha, na yeye anamzungumzia mtu ambaye hana muda na yeye. Huyu amekuja kuandika hivyo. Huyu hapa anaitwa Dula Workshop Tanzania amesema kwamba sijawahi kuona msanii pimbi kama huyu, yani kipindi chote wanamjadili mtu ambaye hana mpango nao. Omari Said amesema kwamba ukikosa pesa hasira huwa zinakuja tu zenyewe. Ismaili Ramadhani amesema kwamba bwana ulitaka kiki kwani amekulalamikia wewe? Huyu hapo ameuliza, amedai kwamba ALIKIBA alikuwa anataka kiki kwa sababu DIAMOND hata kama amelalamikia Forbes hajamlalamikia ALIKIBA, kwa nini amzungumzie? Huyu hapa mwingine anaitwa Hanston Wasafi amesema kwamba bwana kuna watu wana pesa mpaka mtu unajikuta unamchukia, ndo kinachowakuta vibakuli wote kwa sasa. So kila mtu kiukweli amekuja kupigilia misumari the way anavyojisikia. Huyu hapa anaitwa Jara 3417 anasema kwamba mnamuanza wenyewe akiwajibu dhiki. Kuna mwingine hapa anaitwa Hamisi Ndelwa 98 anasema kwamba huyu mwamba anawasumbua akili zenu na hamumuwezi. Team Kiba, Konde Gang pamoja na Clouds yote mmeungana na mmeshindwa, mnavyomkubali habishani na watoto. Huyu hapa anaitwa Okta 6503 amesema kwamba bwana huyo naye mtafuta kiki kaona kashuka anataka kupanda kupitia utajiri wa Mondi. Huyu hapa mwingine anaitwa Masudi Pauluku amesema kwamba bwana wivu utawaua tu. Huyu hapa mwingine anaitwa Bendera Suleiman amesema kwamba bwana useless mnatafuta kiki. Fundi Baraka 99 amesema kwamba wote waliopo hapo ni amewatukana yani. Huyu hapa mwingine anaitwa Njoaka Junior amesema kwamba bwana wanaume watatu na wanawake wawili wanamjadili mwanaume mmoja. Yani hata kumtaja jina tu wanaogopa, huo ni umama. So kila mtu amekuja kuweka maoni yake. So nawe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.